Kijiko hakina uwezo wa kujua kukadiria.
Kadiria vizuri.
Kwa hiyo wengi wanakuja, yani nimeona wadada wengi hata nyumbani wakija, akikuta kijiko kwenye chumvi anapenda kutumia kijiko. Sasa unakuta ni kila chakula chake au mboga yake chumvi ni nyingi. Kuta nyumba nyingi zina vijiko kwenye chumvi. Kwa hiyo wewe usitumie kijiko. Sawa, eh? Tumia mkono. Yaani nikishika chumvi hivi na najua hii chumvi ni nyingi au ni kidogo. Lakini nikichota na kijiko hivi nitaiangalia tu kwa macho nitasema hii ni size, lakini kumbe sio size. Hichi kijiko hakina uwezo wa kusense wingi wa hiyo chumvi. Sawa?
Unapitwa na darasa, unapitwa na darasa.
Kazi ya majani ni ladha na harufu. Yes.
Okay.
Yaani pilau lako linakuwa tofauti. Yaani ukilipeleka mezani ukilifunua tu hivi, mtu ana smell kitu tofauti. Hivi mshai kwendaga, kuna mtu ashai kwendaga kwenye restaurant za China?
Mm. Mm.
So, yani ni kwamba ukifika tu hata hujaagiza chakula, kuna harufu unaisikia kabisa ni ya tofauti.
Vitu vyao ya. Mm.
Kwani wale wanapikia maajabu gani?
Ndio haya majani.
Ni majani majani mengi.
Majani, majani. Yaani wale wanatumia sana majani, Wachina wanatumia sana majani.
Wachina majani.
Okay.
Sisi wakati tunakuwa vitunguu vya kachumbari tulikuwa tunasaga na chumvi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hiyo haitakiwi,
Umeona hiyo haitakiwi.
haitakiwi.
Bebe
Hili lina maji, hili la katikati ni maji. Kwa hiyo ukiliweka kwenye salad, salad yako baada ya dakika 20 au nusu saa unakuta imetota maji. Umeelewa eh?
Ndio.
Ndio maana hata kwenye nini, kwenye nyanya pia, nyanya zangu mimi za salad lazima siweki mbegu, natoa zile mbegu, sababu mbegu zinafanya salad inajaa maji. Hizi sisi hatutumii. Pia hiyo itakusaidia kila siku watu wanaona kitu tofauti eh? Inatakiwa tu kila siku wanaona kitu tofauti. Ndio maana wazungu wana siku wanazoenda kulala mahotelini, kwamba ameshachoka kitanda chako hicho kimegeukia mashariki kutoka Januari mpaka Disemba, miaka 6 kitanda kimekaa hapo hapo.
Sema wazungu wana macho.
Ndio hivyo, hata chakula mtu anategemea kukaa mezani, lakini akutane na ladha tofauti, maandalizi tofauti tofauti.
Presentation.
Mtu anajua sawa leo ni pilau sawa, lakini mbona saladi ndio hii kila siku? Pilau unaweza usiibadilisha, lakini ukabadilisha salad, ukabadilisha matunda, ukabadilisha hata aina ya arrangement mezani. Umeelewa eh? Kama lazima sasa hapo wewe sasa ndo uprofessional wako uonekane hapo kwamba mtu kashakwambia nataka ninywe juisi iliyo tamu, lakini sitaki sukari. Kwa hiyo ni lazima uwe selective kwenye matunda unaoenda kutengenezea juisi, kwamba lazima nichukue matunda ambayo ni matamu. Kama ni nanasi, iwe ni nanasi ambalo limeiva vizuri, sio limeoza, limeiva vizuri. Tunatengeneza ni salad, fruit salad, sio salad, fruit salad, kwa sababu tutaweka na matunda.
Na kama kachumbari.
Wewe Jumapili si ulikuwepo?
Ndio.
Hii salad uliona?
Niliona sikuona jinsi anatengeneza.
Basi ili kama uliona ndio hii tunaitengeneza leo.
Hapo ndo unazitoa mbegu au? Mbegu.
Ndio nilichokuwa ninawaambia hawa, yaani lazima ukiwa unaweka kitu chako.
Mm. Ah, leo umewambia maneno mazito.
Kuna vitu vya kuzingatia. Tukishaweka tu pilau masala tunaweka majani yetu kama hivi. Majani tutaya nini mpaka utaona kama yanapotea. Tutaweka nyama. Lakini lazima uisage. Hata nyanya kawaida ina shida. Ila tu isage. Na iwe ni kidogo na lazima iwe ni nyanya iliyoiva. Usiweke nyanya ambayo haijaiva kabisa, yaani iwe ni ile nyanya.
Au.
Uwe ajifunza. Akipungua ndo kujifunza.
Wanaume kwenye mapishi, wanaume wanalipwa hela nyingi kuliko wanawake.
Hapo sasa. Jamani, ingeingia hadi kwenye simu.
Kabisa. Ili watu waelewe unachomaanisha.
Yaani hawaelewi.
Bravo.
Mimi niko listener. Baba jamani. Kitu kinavyonukia hicho.
Tamu. Unaona tu kwa macho ni tamu tayari.
Yaani hawaelewagi nikiwaambia jamani kuna pilau hapa. Sijawahi kuiona maisha yangu yote.
Yale majani
Hayaonekani.
Hayaonekani.
Na ndio yameleta harufu yani.
Ndio hii harufu unayoisikia kwamba ni harufu ya tofauti na pilau ambalo ushawahi kula.
Kabisa.
Ni haya majani.
Soda yake.
Nasema labda hali nyingi hii tupe tu kama anaweza kumalizia.
Nyama ina mafuta.
Amesema nini? Mpe kidogo.
Kidogo?
Amalizie ukumbuke ile siku.
Nyama unapenda?
Nyama
Nyama mbili. Haya.
Haya, yeah. Wameweka nanasi, wameweka avocado. Nanasi ipo huko, embe. Wameweka ndizi, wameweka karoti.
Ndizi hamna.
Ah, wameweka embe. Wameweka pineapple. Wameweka nyanya, wameweka
Kidogo.
Cucumber, ameweka tamu hicho.
Harufu tu tamu.
Yaani unasikia.
Unasikia tu kabla hujaweka mdomoni.
Na unaona
Mambo ya love dots.
Kichwa chako inasema basi. Nime give up, chakula kitamu basi. Imeisha hicho.
Poa kabla ya mdomo.
Yeah, poa kabla ya mdomo. Yaani Mungu ambo
Mbona vyakula vimepakwa kidogo kidogo?
Ah, unaweka kidogo kidogo kwanza.
Kila kilo.
Tena.
Kila kilo.
Kilo kidogo.
Haya.
Unakula? Hii.
Hamna sio.
Amekataa. Utakula. Ni tamu.
Amekataa kula nini? Fruit.
Yeah.
Kula.
Ni tamu.
Usimuongeze.
Haya, inatosha.
Haya, inatosha.
Ndio hivyo.
Pilau dots.
Ma hotpot. Kama mna shida na hotpot za bati mtajiji.
Mtajijua wenyewe. Ndo healthy. Yaani bati na chakula ndo healthy.
Au sio? Mi habari sina.
Hatuna cha habari.
Hotpot.
Na hotpot sijui amefanyaje.
Si amepitwa na wakati.
Ili bakuli gharama yake tu linaweza kununua hotpot tatu. Sasa muhisi kwamba si hatuwezi kununua hotpot.
Ah, si ushamba tu. Instagram jamani.
Ashaomba nini?
Nishaomba eh?
Ah ah. Sasa
Tupangie maisha.
Pangeni ya kwenu huko majumbani kwenu.
Kabisa.
Nifungulie.
Nini? Mfungulie.
Basi.
Basi.
Wewe na mama 100.
Mimi na mama
100 eh? Ah, yes. Thank you.
Wadada.
Hatujui. Huyu
Niliwapikia hapa nikapewa 100.
Huyu wale ya jana nampa 90.
Wali wa jana eh?
90.
Alijitahidi. Atupikia wali wa nazi. Jamani.